Naam, kwingineko maafisa wa mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KeNHA wamenasa lori ambalo limebeba mzigo mzito kuliko kiwango kinachoruhusiwa katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Kulingana na maafisa hao, lori hilo lilipata ajali na kukokotwa hadi katika kituo cha kupimia uzani cha Athi River ambapo ilibainika kuwa mzigo ulikuwa wa tani 24.7 zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa. Kulingana na KeNHA, mmiliki wa gari hilo anapaswa kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 13 kwa kosa hilo. Malori yanayosafirisha shehena yenye uzani unaopita kiasi kilichokubaliwa huharibu barabara ambazo hugharimu serikali mabilioni ya pesa kuzikarabati.
Roads which we are calling the regional truck road network. All what you require to do is pay the overload fee, you offload the excess, and then you proceed. And then you also pay for parking fees at a rate of $50 after the third day of being impounded. That's how we are treating even this vehicle which we impounded on Thursday with 24 tons. He's simply required to pay the overload fees of around 13.9 million Kenyan shillings. He offloads the excess because he cannot leave the weighbridge with even a kilo in excess.
If he's not be able to do that, 60 days after that, the law stipulates that we make announcement in the three local dailies that we would want to sell the motor vehicle plus the load. That is what the law says. The vehicle will be sold. Then we shall inform the High Court so that we can get the go-ahead to sell the motor vehicle. And the law also details how the proceeds from the sale will be distributed.